Umeenda.
For Christian to sit and cry.
Kwa Wakristo kukaa na kulia.
Uh-uh.
Uh-uh.
God has given you power in your mouth.
Mungu amekupatia nguvu kwenye kinywa chako.
God has given you power in your words.
Amekupatia nguvu katika maneno yako.
That whatever you resist, it must leave you in the name of Jesus.
Chochote unakataa lazima kikuachilie kwa jina la Yesu.
And I come here today.
Na nakuja hapa leo, kuna watu wako hapa wanalia, wako na majonzi, sababu chochote unajaribu kufanya hakuna chochote.
There are people here who are crying. They are full of sorrows. Because anything they try to do, there is nothing. There is nothing they have not tried.
Hakuna chochote ambao hawajakosa kujaribu.
There is no business they have not tried.
Kuna biashara yote ambao hawajajaribu.
In fact, such people are the most hardworking people in life.
Sana sana watu kama hawa ni wale wenye bidii sana katika maisha, sio watu wavivu.
They're not lazy. But there's an enemy there who has vowed to frustrate your work, to frustrate your efforts, to that everything you do, it will not grow.
Lakini kuna adui hapo ambaye ameapa kuhatarisha, ameapa kutatiza chochote unachofanya hakitafaulu ama kitafaulu.
No one, nothing can be seen out of it.
Kuna chochote kitaonekana kwa hicho.
You are just living like in the dry bones, in the middle of dry bones.
Unaamini tu wewe katika ile mifupa mikavu, katika ile mifupa mikavu, uko tu pale kama ile mifupa mikavu, kuna chochote kinachoonekana.
You are just existing like a dry bone. Nothing can be seen in you. But today, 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 I don't care how dry your business is.
Lakini leo, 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 sijali jinsi biashara ilivyokavu, sijali jinsi ndoa ilivyokavu, sijali jinsi mifuko ilivyo mikavu.
I don't care how dry your marriage is. I don't care how dry your pockets are. But one thing I know today, God has given me power, has anointed me today to bring life into you in the name of Jesus.
Lakini kitu kimoja najua, Mungu amenipa nguvu, amenitia wakfu leo kuleta maisha katika maisha yako, maisha katika mifupa yako, kutangaza maisha katika biashara.
Life into your bones in the name of Jesus. To proclaim life in your business in the name of Jesus. Whatever that situation was around you, I prophesy today,
Hiyo hali ambayo iko kando yako, prophesy,
Prophesy.
whatever was dead in your life, it is coming to life in the name of Jesus.
kile kilichokuwa kimekufa kinafufuka kwa jina la Yesu.
Amen.